Hii na neno lako ambalo liko mbele yetu. Neno hili lipate sehemu katika maisha yetu, kutukemea, kutufunza, kutuelekeza na kututia moyo. Bwana, tutayari kusikia kwako, basi nena nasi. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Ninashukuru Mungu kwa nafasi hii tena ya kuweza kuleta neno lake kwetu. Mungu amekuwa mwaminifu kwangu, amekuwa mwaminifu kwa jamii yangu, amekuwa mwaminifu kwetu sote. Ninapowaona ninaona ushindi wa Bwana, kwa sababu Mungu amekuwa upande wetu katika mambo ambayo tumeyapitia katika wiki, mambo ambayo tumeyapitia katika mwezi ambao umepita, hii ikiwa Jumapili ya kwanza kwa mwezi wa tano. Tunaingia katika mwezi huu sio tukiwa na wasiwasi, lakini tunaingia tukiwa na ule ujasiri, kama ambavyo neno tangulizi limetupa uhakikisho ya kwamba hatuingii peke yetu, lakini Mungu anaenda pamoja nasi. Na haendi tu nasi eti kwamba ametutangulia. Na hajatutangulia ngoje tufike, eti anatushika kwa mkono wa kuume na kwenda nasi. Kwa hivyo tunaingia katika mwezi wa tano na ujasiri, kwa sababu si kwa nguvu zetu ama kwa uwezo wetu, lakini ni kwa uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe. I want to invite us tuweze kufungua kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, mlango wake ni wa 5. First Thessalonians chapter number 5. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 11. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5, tutasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 11. Neno la Bwana linasema hivi: Lakini ndugu, kuhusu nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua hakika ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwizi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile uchungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali nyinyi ndugu, hamko gizani, hata siku ile iwapate kama mwizi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Maana walalao usingizi hulala usiku, pia na wale wao hulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, kwa kuwa hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu. Kwa kuwa Mungu hakutuweka ili tupate hasira yake, bali ili tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 10, ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, iwe tunakesha au tunalala. Basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake, hakika kama mnavyofanya. Jina la Bwana libarikiwe. Mwandishi wa kitabu hiki akiandikia kanisa la Thesalonike, naye ni Mtume Paulo, anawaonya, anawatia tahadhari, anawaeleza kuhusu nyakati za mwisho, na anawaambia kwamba kwa sababu zitakuja kwa ghafla, Nasema hana haja kuwaeleza kwa sababu hawezi kueleza jinsi ambavyo itafanyika, kwa sababu itafanyika kwa ghafla. Nataka kusisitiza kwa mstari wa 6 ambao inasema ya kwamba basi nasi tusilale kama wengine walivyo na tabia, lakini tuwe macho, tuwe awake, tuwe alert, tuwe cautious. Anasema ya kwamba tukisha kuwa hivyo basi na tena tuwe sober. Maana ya kuwa sober ni kuwa self-controlled, kuwa calm, kuwa wise. Anasema tusifanane na wale wasiotambua kwamba siku ya Bwana itakuja. So verse 6 nitaweka pale mkazo. Mwezi ambao umepita tumetoka katika sherehe za Pasaka ambapo tunakumbuka Yesu Kristo akienda na wanafunzi wake katika Luka 22:45, akienda na wanafunzi wake kule mlimani kwenda kuomba. Maandiko yanasema ya kwamba alipoinuka na kwenda kuomba na akarejea kwa wanafunzi wake akawapata wamelala. Verse number 46 anawauliza, anasema, je, mbona mnalala? Jameni, amkeni muombe kwa sababu msiweze kuingia katika majaribu. Na kumbe staying awake, kukaa macho ni njia moja ya kuepuka majaribu. Kwa mfano huu ambao Yesu amepea wanafunzi wake, anawaambia kwamba kaeni macho, na sio tu mkae macho, lakini anawaambia kaeni macho na muombe. And so wakati tumekaa macho, wakati tumezama katika maombi, kumbe kuna baadhi ya majaribu ambayo yanatupata kwa sababu ya kuwa katika usingizi. Kumbe kuna majaribu mengine ni because of our carelessness, because of our sleepiness. Ndio maana leo ninapenda kuzungumza kwetu kwenye hiki kichwa cha ujumbe, kukaa macho na kuweza kukaa na tahadhari. Kukaa macho na kuweza kukaa na tahadhari. Kuanzia verse number 1 hadi pale verse number 3, maandiko yanaeleza kuhusu siku tunayoitarajia, siku ambayo iko mbele yetu, siku ambayo kila kitu kitabadilika, siku ambayo kulingana na maandiko inasema itakuwa siku ya furaha, lakini tena inasema itakuwa siku ya huzuni, siku iliyo mbele yetu. Na Biblia inasema ya kwamba siku hiyo inayokuja hakuna mtu anayejua jinsi ambavyo siku hiyo itatimilika. Ya kwamba maandiko mahali tumesoma yanasema siku hiyo itakuja kama mwizi ajapo, na haswa ajapo katika usiku. Yaani katika kukaa kwetu, katika kukaa na tahadhari kwetu, maandiko yanatukumbusha kwamba hamna haja ya kubashiri. In fact, mwandishi anasema sina haja kuwaeleza kwa sababu mnajua itakuja ghafla. Hakuna haja ya kubashiri. Na jinsi ile kuja kwa Yesu kwa kwanza kulitabiriwa na kukatimia, Yesu akaja. Vivyo hivyo kuja kwake kwa mara ya pili, maandiko yamesema itafanyika, lakini itafanyika kwa siku na saa usiyoitarajia. Kwa hivyo sisi sehemu yetu ni kuwa macho na kuwa na tahadhari.
Kwa sababu Yesu yuaja upesi, Paulo anachukua nafasi hii kueleza kanisa la Thesalonike na pia na sisi asubuhi ya leo, akiwaandikia kanisa la Thesalonike katika barua yake ya kwanza. Paulo anakuwa very personal. Anaandika barua ya kibinafsi sana. Anasema ya kwamba tuliwapenda ninyi, tukashiriki nanyi, sio injili peke yake, lakini in chapter 2 verse 8 anasema hata maisha yetu tulishiriki pamoja nanyi, kwa sababu mlikuwa wa karibu sana na sisi. Na katika barua hii ya Wathesalonike wa kwanza, Paulo anaandika akikazia ya kwamba yawapasa Wakristo waishi maisha ya utakatifu, maisha yaliyotakasika, maisha yaliyo ya kiasi, maisha yaliyo ya utahadhari na maisha yaliyo ya kuwa macho, kwa sababu kuja kwa Yesu kumekaribia. Jinsi ambavyo neno la Mungu linasema katika Ufunuo 21 mstari wa 3, mwandishi Yohana anasema, na nikasikia sauti kuu itokao kwenye kiti cha enzi ikisema, maskani ya Mungu i pamoja na wanadamu, naye Mungu ataishi pamoja na wao, watakuwa watu wake, naye Mungu atakuwa Mungu wao. Atafuta kila chozi kutoka katika macho yao, na hakutakuwa na kifo tena, hakutakuwa na mauti tena, hakutakuwa na maombolezo tena, hakutakuwa na kilio tena, kwa sababu mambo ya kale yatakuwa yamepita. And verse number 5 inasema, na tazama yeye aliyeketi katika hicho kiti anasema, tazama na yafanya mambo yote kuwa mapya. Na Paulo anapoleta picha hii na Yohana anapoleta picha hiyo katika kitabu cha Ufunuo, anasema kwamba kuna wakati ambao tunautarajia, na wakati huu kuja kwake hatuna uhakika wa siku na saa, lakini ni siku itakuwa ambayo mambo tunayoyapitia katika ulimwengu wa sasa hayatakuwapo, kwa sababu Bwana atayafanya mambo yote kuwa mapya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Mahali pale ambapo tumesoma kuna mambo ambayo Paulo anayasema ambayo ninataka tuweze kutafakari kidogo kwa mambo hayo. Nitaweza tu kudraw pale lessons tatu hivi ama nne, alafu kisha nitakuwa nimeweza kumalizia. Unajua Paulo anasema ya kwamba tuwe macho kwa sababu siku hiyo na saa hiyo haijulikani. The realization that we belong to a different world that is coming gives us boldness to live in the current world and face the challenges of this world with boldness. Tunapotambua ya kwamba sisi tuko katika ulimwengu huu, lakini kumbe kuna ulimwengu mwingine wa haja. Tunapotambua ya kwamba tuko katika dunia hii, lakini kwamba kuna dunia nyingine mpya inayokuja, inatupa ujasiri ya kusema ya kwamba Bwana, tuelimishe kuhusu ulimwengu huo ili tuanze kuishi kwa maandalizi ya ulimwengu huo unaokuja. Bwana Yesu asifiwe. Ili ya kwamba utakapokuja haitakuwa vigumu, kwa sababu tunajua mahitaji ya ulimwengu huo, tunajua matarajio ya ulimwengu.
Anajua unapotaka tuishi. Kwa hivyo tuko tayari, tuko katika hali ya utayari kumiliki ulimwengu unaokuja. Na kwa hivyo kuna mambo manne ambayo nataka tuweze kuyazingatia kutoka katika maandiko hayo ambayo yanaweza kutusaidia tunapokaa tayari na tunapokaa katika tahadhari. Jambo la kwanza, know that the day will come unexpected. Tukae tukijua ya kwamba siku hiyo itakuja kwa njia ambayo haitarajiwi. Anasema kwamba kama mwizi ajapo usiku, siku hiyo itakuja unexpected. Kwa hivyo kukaa katika utayari na tahadhari ni kukaa with knowledge. So we need knowledge. Tunahitaji ufahamu. Na Yesu mwenyewe pia alisema ya kwamba hata yeye hajui. Na kwa hivyo hata kama Yesu mwenyewe hajui, inamaanisha even teknolojia haiwezi ikatusaidia kujua siku ambayo Bwana atarudi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe akasema ni Baba peke yake. Hosea lamented katika Hosea 4:6 akasema, Mungu akasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa ufahamu. We cannot be ready in ignorance. Hatuwezi kuwa tayari katika ujinga, katika kutofahamu. Ni lazima tuweze kusema neno la Bwana ambalo limedhihirishwa kwetu linatupa ufahamu. Hatuwezi kudanganyika. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuko na ufahamu. Unajua, watu wengi wamejaribu kubashiri kuja kwa Yesu Kristo. Kwa historia ya karne hii tunayoishi na karne ambayo imepita, watu wamesema ya kwamba ikifika mwaka wa 2000, wale walikuwa kwa mwaka wa 2000, mnajua jinsi watu walikuwa na wasiwasi. Hatujui ikifika 2000 kutakuwa namna gani, kwa sababu tumeambiwa ya kwamba itakuwa ni mwisho wa dunia. Na watu locally na hata internationally, katika ubaza kimataifa, tumesikia watu wakisema jameni, mwisho wa dunia unakaribia, uzeni vitu mlivyo navyo. Na watu wenye akili timamu kweli wanauza, watu wazuri tu, wengine wamesoma kabisa vizuri, sio watu illiterate, lakini wanaambiwa, je, mwisho wa ulimwengu umekaribia, uzeni mali yenu yote, kwa sababu mwisho wa ulimwengu unakaribia na mali yenu haitakuwa ya dhamana katika ulimwengu huo unaokuja. Kwa hivyo uzeni mali yenu. Na kwa sababu ya ujinga, wakishauza wanaambiwa leteni hiyo pesa. Sasa kama mwisho inakuja, mbona yeye anahitaji pesa? Watu hawafikiri. Bwana asifiwe. Juzi hii tu katika vichwa vya habari Kenya, neno Shakahola limeweza kujulikana sana. Watu wanaambiwa fungeni kwa sababu tunaelekea Yerusalemu. Mfunge kabisa na mkufe. Na wanaambiwa na mtu mwenye hafungi, yeye hakufi. Sasa hiyo Yerusalemu kama ni nzuri, mbona yeye hataki kwenda? Ujinga. Bwana asifiwe. Hatuwezi tukamsubiri Yesu kwa ujinga. We will wait for him with knowledge. Tunaufahamu ya kwamba maandiko yanasema kuja kwake hata yeye mwenyewe hajui, hata malaika mbinguni hawajui. Kwa hivyo ikiwa umelala na ukatokewa na kitu na nguo nyeupe, kikasema mimi ni malaika ninasema, unasema ushindwe kwa sababu hata malaika hawajui. Bwana asifiwe. Kwa sababu una ufahamu. Ukiwa na ufahamu, watu wanaangamia kwa sababu ya kukosa ufahamu.
Na Paulo anaambia kanisa la Thesalonike, nataka mfahamu jambo hili, msidanganywe na mtu yeyote ya kwamba siku ya Bwana itakuja kama mwizi. Kanisa la Bwana, ni wakati wa kukaa na ufahamu. Praise the name of the Lord. Niliambia mtu mwingine kwamba salvation is not foolishness. In fact, salvation ndio kule umechanuliwa. Mtu ambaye ameokoka ni mtu ambaye amechanuka. Mtu ambaye ameokoka ni mtu ambaye ana ufahamu, amesikia neno la Mungu linasema nini. Na hapa Paulo anawaambia siku ile ya Bwana hakuna mtu anayeijua. Kanisa la Bwana, tuwe tayari, lakini tuwe na knowledge. Kwa sababu ukiwa na huu ufahamu hauwezi ukadanganya. Paulo alisema ya kwamba hata mtu mwingine akija na injili tofauti ambayo hata sio injili, akasema mahali pengine, I think Paul was one of the serious guys. Akasema hata mimi Paulo nikija na injili ingine inakaa tofauti, niwaambie watu waje, hata mimi Mudave nikija na injili nyingine tofauti, kwa sababu mna knowledge ya Mungu, mna haja ya kuniambia Mudave kanyaga nje. Tunajua maandiko uliotufunza kwanza. Bwana asifiwe. Knowledge gives boldness. Watu wanadanganyika kwa sababu hawana ule ufahamu, lakini sisi tunataka tumsubiri Yesu with knowledge. Tunataka tusubiri kuja kwa Yesu. Tunapochukua tahadhari na kuwa macho, tuna ufahamu, na ufahamu tunaupata kutoka kwa neno la Mungu. Ndio Paulo akasema, hata mimi Paulo ama malaika ama mwingine akija na injili nyingine tofauti, msiipokee. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo Mungu atusaidie tuwe watu wa ufahamu. Kumbuka marehemu baba yangu siku moja kule sehemu za Eldoret, kuna watu walikuja na injili nyingine changanyifu kidogo, wakijaribu kumconvince. Akasema, japo kuwa sielewi sana ile mnasema, lakini mimi ninajua msimamo wangu, endeni mwambie wale wengine. Mimi ninajua msimamo wangu, endeni mwambie wale wengine. Ninaomba Wakristo wafike mahali ambapo wana msimamo. Yaani hata mtu akija na sarakasi ahubiri kichwa iende chini, miguu ziende juu, unamwangalia unasema, ukimaliza sarakasi zako ninajua neno la Mungu linasema nini. Bwana asifiwe. Huu ndio ukomavu. Maombi yangu ni kwamba Wakristo tufike mahali ambapo tumekomaa katika neno la Mungu, kwa sababu Yesu mwenyewe anasema eti wengine wataenda siku hiyo itakapofika, wengine wataenda mbele za Baba na watasema, Bwana, tulifanya miujiza kwa neno, kwa jina lako. Na Yesu atasema, true, jina langu lilikuwa la miujiza, lakini nyinyi siwajui. Bwana asifiwe. Kwa hivyo si kwamba yeyote anayekuja na sarakasi na miujiza ametoka kwa Mungu. Wakati mwingine maandiko yanasema ya kwamba Bwana hufuatilia neno lake kuhakikisha limetimiza makusudi yake. Kwa hivyo neno la Mungu likisemwa, Bwana atatenda, si kwa sababu ya yule anayekuja nalo, lakini kwa sababu ni neno lake, na Mungu anaheshimu neno lake, anaheshimu neno. Na maandiko yanasema ya kwamba neno lake limeinuliwa juu zaidi. Bwana asifiwe. We will stay awake and alert only when we have knowledge of the word of God. Jambo la pili tunajifunza kutoka mahali pale, have a wartime mindset. Have a wartime mindset. Yani kuwa na mtazamo wa kivita. Pale verse, the latter part, verse number 8, Inasema ya kwamba Paulo anasema, anapeana picha ya askari ambaye ako amevaa magwanda ya kivita. Anasema ya kwamba akiwa tayari, mindset ya mtu ambaye ako tayari ni mtu ambaye ana mindset ya kivita. Now, mindset ya kivita ni anajua anytime adui anaweza kunimaliza. Kwa hivyo hata kausingizi kakikuja akiwa kule kichakani, anasema usingizi wewe ni mtamu, lakini pamoja na huu utamu nikishirikiana na wewe naweza malizwa anytime. Bwana asifiwe. Anakaa macho si kwa sababu anataka kukaa macho, lakini mind yake inamkumbusha niko katika vita. Wakristo watakaokaa tayari ni Wakristo ambao watakuwa na mtazamo wa kuwa katika vita na kusema ya kwamba kwa sababu niko katika vita, I must stay awake. Lazima nitakaa macho. Unajua kukaa macho ni kuita dhambi dhambi. Bwana asifiwe. Kukaa macho ni kutotafuta kupaka, kurembesha. Tunaishi kwa kizazi cha urembo, mpaka hata dhambi inarembeshwa. Yaani ionekane inavutia. Wale wana technology wanasema wakati mwingine hata ile kitu ina trend, kumbe ni dhambi, but it is the one trending. Ukienda kwa Twitter, Facebook kule ina trend, na kumbe ni dhambi. Yaani kumbe hata dhambi inaweza kutrend. So tunakaa kizazi kama hicho ambacho ni lazima Wakristo tuwe na huo mtazamo wa kivita ya kusema hapana, mpaka wangu unafika hapa. Hii beyond hii ni dhambi. Uite jina gani lingine itabaki kuwa dhambi. Bwana asifiwe. Paulo anaonya katika Warumi 6:1-2. Paulo anashangaa na anasema ya kwamba jamani, tutaendelea tu katika dhambi ili neema ya Mungu iongezeke? Alafu anajijibu anasema la hasha. Hatutaendelea katika dhambi. Tunaishi nyakati za neema, but we will not abuse the grace because we are living in a time of grace, but even together with the grace, we will be awake to say this is sin by all other names. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi nyakati kwa miezi ambayo imepita kidogo. Kumekuwa na mazungumzo mengi tu katika mitandao, habari, vyombo vya habari na katika mikutano na kongamano ambazo zimekuwa zinafanyika. Watu wamekuwa wakiongea mambo ya LGBTQ. Wale wamesikia Q kule mwisho, kwa sababu hiyo ya kwanza ni lesbian, gays, bisexual, transsexual na queer. Queer, hiyo Q ya mwisho ni queer, yaani tabia ambayo haieleweki. Na wakati mwingine unaambiwa ya kwamba unajua sasa ni nyakati zinabadilika. Nataka niwaambie wapendwa, nyakati zibadilike zisibadilike, neno la Bwana linabaki lilivyosema. Bwana asifiwe. Halibadiliki na nyakati. Ni lazima mtu aliye na dhana na fikira ya kivita aweze kuelewa ya kwamba ikiwa kuavya mimba ni dhambi, however technology advances, inabaki dhambi. Ikiwa kuoa ama kuwa na urafiki na mtu wa jinsia moja, ikiwa maandiko yamesema hayakubali, whether ni technology, mtu atasema ni right yake, haibadilishi yale ambayo neno la Bwana linasema. Bwana asifiwe. Ukiwa na wartime mentality, mindset hiyo, Utakuwa mwangalifu kuweza kujua hapa shetani kuna jinsi ambavyo shetani anajaribu kujitokeza tofauti. Unajua maandiko anasema namna gani? Anasema shetani wakati mwingine anajitokeza kama malaika. Anatoka wakati mwingine kujifananisha na malaika. Na ni wale watakuwa alert peke yake ambayo watasema nguo nyeupe peke yake, kwamba kitu imenitokea kwa usingizi na nguo nyeupe si malaika. Bwana asifiwe. Kumbe shetani pia anaweza kutokea mtu akiwa amevaa. Unajua unakutana na mtu anafanya vitu za ajabu, anasema wewe hujui, niliona, nilikuwa nimelala nikaona kabisa malaika akakuja. Nani alikwambia ilikuwa ni malaika? Nani alikwambia ilikuwa ni malaika? Bwana asifiwe. Kumbe shetani can disguise, anaweza kujifanya. Si hata maandiko anasema kwa Petero kwamba anatembea akitafuta wa kuumeza, lakini anatoa sauti, ananguruma kama simba. Yeye sio simba, lakini mgurumo ukisikia unaweza sema hiyo inakaa ni kama simba. Ni kweli inakaa ni kama simba, lakini sio simba. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ni lazima katika kukaa kwetu macho, ni lazima tuwe na hiyo war time mindset. Ndio maana Yesu alipoingia katika hekalu, katika Yohana chapter number 2, maandiko anasema alipoingia katika hekalu, verse number 14 pale inasema akapata watu wanauza, wamebadilisha ng'ombe wako, mbuzi wako, njiwa, pesa ziko pale wanabadilishana. Angekuwa ni mwingine angesema sasa hekalu imechukuliwa, wacha vitu waachie. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu alitambua hii ni mbinu ya Ibilisi, maandiko yanasema ya kwamba akawacharaza viboko, akawafukuza wale wengine, akasema ninajua purpose ya nyumba ya baba yangu, na licha ya kwamba ninyi ni wengi, as long as mnafanya makosa. Nataka nikumbushe ya kwamba majority is not necessarily right. Nauliza mtu kwa nini unafanya hivyo? Sisi kila mtu anafanya hivyo. Nauliza mwanafunzi hapo shuleni, mbona umejikuta kwa tabia kama hii? Anasema kila shule yote. Nasema shule yote. Ni wawili watatu wapotofu marafiki zake wamemuingiza kwa hiyo tabia. Alafu sasa anasema unajua shule yote, na hata ikiwa ni shule yote, Yesu hapa alisema ya kwamba I am alone, but I know the purpose of my Father's house. I will not sit to see the purpose of my Father's house abused. The house of my Father is the house of prayer. I am praying for young people ambao watajua makusudi ya Mungu katika maisha yao, na watasema ndio, kila kijana anafanya hii kwa shule yetu, kila msichana anafanya hii kwa shule yetu, lakini mimi ninajua makusudi ya Mungu ya mwili wangu. Najua mwili wangu ni hekalu takatifu la Mungu. Haijalishi what everybody is doing, I will do what is right. And what is right is not always the majority. Bwana asifiwe. Tafuta vijana wa kike na wa kiume ambao watakuwa tayari kwenda against the grain, ambao wataenda kinyume na ukawaida wa kila mtu. Kuwa macho na kuwa mwangalifu. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, encourage one another and build one another up. Unawezaje kukaa macho? Unawezaje kukaa mwangalifu? Mpendwa, unaweza kufanya hivyo kwa sababu ya kukaa na wengine. Hauwezi kuwa macho na mwangalifu ukikaa peke yako, ukikaa Mkristo wa peke yako. We need each other. Tunahitajiana. Hawezi kusema sasa.
Mimi siwezi enda kanisani, nitakaa tu hapa kwangu kwa sababu nimesikia kanisani kuna vituko vingi vinafanyika kule. Kwa sababu hiyo, that is a lie. Ibilisi anakuset kando peke yako. Ukiwa peke yako hauwezi kuwa macho na ukawa mwangalifu. We need one another. We are strong together. Ili ya kwamba wakati nikichoka, nikipungua katika uangalifu wangu, wewe ambaye uko macho utanisaidia kunifanya niwe mwangalifu zaidi. Na wewe pia ukichoka, na yule mwingine atakusaidia, hata you will stay awake. Ukionekana you are starting to doze and to unaelekea sasa kusinzia, unahitaji mwingine kukuinua, kukuamsha tena. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la kwanza liliweza kufaulu kwa sababu maandiko yanasema walikaa pamoja, walikuwa kwa nia moja, walipenda ibada za pamoja, walipenda maombi ya pamoja, walipenda ushirika wa pamoja, ili ya kwamba wanapokutana pamoja, yule ambaye anajihisi ni mdhaifu, karibu anasinzia, macho yake anasinzia, anapokuja katika ushirika wa pamoja anakuwa fired up again. Na ndio maana tunakutana hapa kila Jumapili, ndio maana tunakutana hapa kila Jumatano, kusema kwamba labda changamoto ambazo umezipitia, macho yako imeanza kuwa dimu, hauoni vizuri, lakini unapokuja pamoja tunatiana moyo, unasema yes, ninaona vizuri tena, ninaenda nikiwa alert tena, naenda nikiwa macho tena. We need one another. Bwana asifiwe. For us to stay awake, I need your help. You need my help. You need the help of the other brother. You need the help of the other sister. Na vivyo hivyo pia kanisa la Mungu linaweza likawa, kwa sababu tunapokuja pamoja, adui anapokuja ukiwa peke yako, ni rahisi adui kukumaliza. Lakini unapokaa pamoja katika ushirika, unapokaa pamoja na wengine, anapokuja akiona udhaifu wako katika ushirika, mtu anatoa ka testimony na unasikia ala, kumbe hata huyo yake ilikuwa kali kuliko yangu, na kama yeye alishinda, hata mimi nitashinda. We help one another to stay awake when we enjoy community. Wakati tunafurahia kuwa pamoja. Ni kweli unaweza kaa nyumbani na uombe, lakini unapokuja pamoja kwa ushirika, maombi, corporate worship, kuna sehemu ya maombi ya binafsi, lakini kuna sehemu kubwa ya maombi ya pamoja na wengine, ili ya kwamba imani yako ikiwa inafifia, inainuka kwa sababu ya maombi yale ya pamoja. Tumesikia msemo wa Kiafrika, one of the classic sayings or one of the classic African proverbs inasema ya kwamba ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali nenda na wengine. Bwana asifiwe. Kumbe Mungu kwa hekima yake akawajulisha Waafrika mapema ya kwamba ukitaka kufika mwisho wa imani yako nenda na wengine, lakini ukitaka kuonekana leo. Unajua, niliwaambia siku ile nyingine kwamba nilipokuja Nairobi na moto kutoka university nikaambiwa ya kwamba tumeona wangapi wanakujanga tu hivi na hii moto hivi, alafu wanaenda. Ukitaka kuwa tu moto hivi, alafu kesho tunauliza hapa, kulikuwa na ndugu alikuwa anaitwa Devi hapa, sema huyo hata siku hizi hata mlango wa kanisa hakaribii. Ukitaka ushuhuda kama hiyo itolewe kwako, nenda peke yako.
Lakini ukitaka ushuhuda ambao unasema huyo ndugu amesimama hata zaidi ya siku zile, nenda na wengine. Bwana asifiwe. Furahia ushirika. Unaweza kuwa ndio wewe umeinuka sana kiimani, kuna wengine wako chini. Please go to that fellowship and encourage them. Go to that fellowship. Utasikia ushuhuda ingine ya mtu hata haongei vizuri, lakini ujumbe ule ushirika utakutia nguvu mahali. Bwana asifiwe. We need one another. Wale ambao wamesoma tunahitaji wale hawajasoma. Wale ambao hawajasoma wanahitaji wale wamesoma. Wale ambao wana kazi kubwa wanahitaji wale hawana kazi, wale hawana kazi. Tunahitajiana. Wale ambao ni wakubwa wanahitaji wadogo, na wale wadogo wanahitaji wale wakubwa. Ili ya kwamba maandiko yanasema in verse number 11, build one another up. Lazima tujengane. Are you a builder or a destroyer? Unapokuja katika huo ushirika, wewe ni unayekuja kujenga ama wewe unakuja kubomoa? Nataka Roho wa Mungu atunenee na atusaidie siku ya leo tuweze kujua kwamba ili tuweze kukaa macho, ili tuweze kuwa na tahadhari, ni lazima tuwe tunajengana. Kwa hivyo unajiuliza, maneno ninayoyasema yanajenga ama yanabomoa? Unajiuliza, maisha ninayoishi yanajenga ama yanabomoa? Je, maisha yako yanafanya mtu anasema hiyo kanisa siwezi kukanyaga tena? Je, tabia yako ni ile inafanya mtu anasema hiyo kanisa siwezi kwenda tena? Je, maneno unayosema ni yale yanafanya mtu anasema kama hiyo ndio kanisa, acha ikae? Finally, ili tuweze kukaa tahadhari na kukaa macho, we must hold on to God's word. Lazima tulishikilie neno la Mungu. Ni lazima kila mara tutamani exposure kwa neno la Mungu. Ni lazima kila mara tutamani kusikia neno la Mungu linasema nini. Ni lazima kila mara tuweze kutaka kujua neno la Mungu linatuongoza vipi kwa jambo kama hili. Hang on to the hope. Kaa, shikilia. Tunaishi nyakati ambazo tumaini halipo. Ukiongea na watu huku nje wanakuambia, jamani, maisha yametusukuma, maisha yametusonga, na ni kweli. Lakini shikilia tumaini ambalo halitoki katika uchumi wa nchi. Shikilia tumaini ambalo halitoki kwa chama cha kisiasa. Shikilia tumaini ambalo halitoki kwa binadamu yeyote, lakini tumaini linalotokea kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni katika hilo neno ndio tunapata uhakikisho wa maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Acha msalaba wa Yesu Kristo uwe mbele yako kila mara. Mpendwa, it is not possible to sleep at the foot of the cross. It is possible to sleep in Gethsemane. But when you are at the foot of the cross, it is not easy for you to sleep. Sasa pale chini ya msalaba, unapoona msalaba wa Yesu Kristo, unakumbuka makosa yako, unakumbuka dhambi zako, unakumbuka maovu yako, unaona mateso anayoyapitia na unasema haya mateso ni kwa ajili yangu, sitamregesha msalabani tena. Naweza kujisikia ni dhaifu, lakini Bwana nitie nguvu tena, nitakutumainia wewe. Bwana nitie nguvu tena, nitakuamini wewe. When you look at Golgotha, at the cross, na unaona mateso ambayo Kristo aliyapitia, utakubaliana na Paulo ambapo anasema mahali tulisoma verse number 6, ambapo anasema let us not sleep like others do, let us keep awake and be sober. Tusilale kama wengine walivyo na desturi, which means kuna wengine wako usingizini. Mungu atusaidie macho yetu kufunguka, tusilale kama wao. Na jambo moja ambalo linaweza Toa katika concentration ya msalaba na concentration ya neno la Mungu ni kujikuta ya kwamba umeingia kwa mambo ya kisasa sana. Sikatai, ni vema kwenda na nyakati, lakini mimi nimeamua jambo moja. Nimesema nitaenda na nyakati, lakini sitawacha Yesu Kristo. Tazama ule msalaba, that old rugged cross. I will immerse in technology, but together with the technology, I will focus on that old rugged cross. Msalaba ule, kwa sababu huo msalaba ndio chanzo cha tumaini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nitakazia macho yangu neno la Mungu, ni kwa sababu ni katika hilo neno la Mungu ndipo pale nitapata tumaini. Ndio siku hizi ukiuliza mtu jambo lolote, hata Wakristo, anakuambia, "No, just Google it. Just Google it." Kila kitu iko kwa Google. Hata mwingine hajui hata hiyo Google ni nini, lakini anajua vitu zote zinakuanga huko kwa Google. Nataka niwakumbushe wapendwa, vitu zote ziko huko kwa neno la Mungu. Za kitambo ziko kwa neno la Mungu. Za sasa ziko kwa neno la Mungu. Za siku za usoni ziko kwa neno la Mungu. Kwa hivyo shikilia neno la Mungu. Ikiwa litakuwa ndio authority yako, utakaa macho, utakuwa na tahadhari, kwa sababu neno la Mungu ni mpya leo jinsi lilivyokuwa jana, na tena kesho tena neno lake litakuwa mpya, kwa sababu neno lake halibadiliki. Wapendwa, tuwe macho. Wapendwa, tuwe na tahadhari, tushikilie neno la Mungu. Najua sio rahisi ninapomalizia. I know it is not easy. Sio rahisi kuwa mwangalifu. Kwa sababu gani? Watching requires a lot of concentration. Inatakiwa uwe concentration and endurance. Lazima uweze kukazia macho yako na akili zako kwa jambo moja, uwe tayari pia kuvumilia, ndipo uweze kukaa macho. Nimesema uwe na wartime mentality. Yule askari kule kichakani ni kwa sababu ana concentrate macho yake, mawazo yake anaweka kwa jukumu alilopewa na ako tayari kuvumilia. Wakristo wengi wametoka katika uangalifu kwa sababu hawako tayari kuvumilia, kwa sababu they are not concentrating. Ndio maana leo hii injili imehubiriwa, wamesema amen, wamepiga kelele, wametoka pale nje, sarakasi imefanyika na wamesahau ile walikuwa wamesema amen kwake, wamejiunga na hiyo sarakasi. Their concentration inakuwa ni kidogo sana. Wapendwa, si rahisi kuwa watchful. Hatuwezi kuwa waangalifu sisi wenyewe, lazima tu tumtegemee Mungu. Kuna wengine wamekaa macho, kuna wengine wamekaa tahadhari kwa miaka. Kumbuka mpendwa, mbio za 1500 kuelekea mbele hadi mbio za marathon ni mbio ambazo zinatufunza jambo moja, ya kwamba sio jinsi ulivyoanza, lakini jinsi utakavyomaliza. Namzungumzia yule ambaye amekuwa Mkristo kwa miaka zaidi ya miaka 20, 30, 10, 5 na kwenda mbele, ya kwamba miaka haitakusaidia kuwa mwangalifu, lakini tu utajibwaga miguuni mwa Bwana na kusema, Bwana nisaidie, Bwana sitaki kupatikana kati ya wale wanaolala. Bwana nisaidie, nataka nikae macho mbele zako, ili ya kwamba siku ya mwisho, siku ya Bwana ikija, tarumbeta ya Bwana ikilia, nitapatikana niko tayari. Bwana nisaidie katika utayari wangu. Naomba tuweze kusimama sote mbele.